Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na Millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba na leo unaambiwa yetu inadondokea katika kijiji cha Saadani ama hifadhi ya taifa ya Saadani ambayo ipo kata ya Mkange upande wa kaskazini mwa Bagamoyo. Hifadhi ambayo pia imepakana na ufukwe wa bahari ya Hindi, lakini ndani yake kuna mto Mvavi ama mto Mvave, mto ambao una historia ndefu sana ya kwamba inasadikika kuna binti aliwahi kuzikwa akiwa hai katika mto Mvave. Lengo la kuzikwa ni kwamba yapatikane maji baridi, maji ambayo si ya chumvi. Historia ya mto Mvave ni ndefu sana, kwa leo hatutoizungumzia, bali tutaangalia nini maana ya neno Saadani ambayo ilikuwa kitovu cha biashara ya misafara katika karne ya 19, ambapo ilikuwa ni mji muhimu wa Waswahili na bandari kwa ajili ya biashara, ambapo ilikuwa inasafirisha vitu kutoka ziwa Tanganyika mpaka Kongo na baadaye kuja hapo Saadani. Chini ya utawala wa Bwana Heri, Saadani ilishindana na Bagamoyo juu ya nafasi kubwa katika biashara ya misafara. Lakini Saadani pia ilishiriki katika vita ya Abushiri, ikaharibiwa na manuari ya Wajerumani mwaka 1889 chini ya Hermann von Wissmann na kujengwa upya baada ya vita.
Musa Jobu Makumbo ni mwongoza watalii katika hifadhi ya taifa ya Saadani. Chanzo cha jina Saadani limetokana na kijiji ambacho kipo karibu na hifadhi yetu ya Saadani, ambacho kijiji hicho ndicho kijiji cha Saadani. Kilijulikana awali kwa jina la Utondwe, na utondwe ni aina ya konokono ambao wanatumika kama chakula, wengi wao au wenyeji wanatumia kama samaki. Kwa hiyo hiki ni miongoni mwa vijiji vya biashara ya utumwa ambayo ilishamiri hapo tangu enzi ya karne ya 19. Koloni la Mwarabu, Mjerumani, hata Mwingereza pia wamepita hapa. Kwa hiyo ilikuwa kama kituo cha kusafirishia au kupumzisha watumwa mara pindi wanapotolewa huko mikoani na pelekwa Bagamoyo na hata Zanzibar. So, kwa hiyo kipindi hicho palikuwepo na mtu mwenye asili ya Kiarabu mwenye jina la Said Ali Muhammad. Huyo alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa katika kijiji cha Utondwe, na alikuwa na saa ya ukutani ambayo alikuwa ameiweka nje au uso mwa duka lake. Kwa wenyeji mara kwa mara walikuwa wanaenda wanachungulia, wanapata muda na wanaondoka. Bwana yule akaona ni usumbufu, akaiweka saa yake ndani ya duka. Kwa hiyo watu walipofika pale wakaangalia, wakaona hakuna saa, wakamuuliza, bwana, sasa hivi ni saa ngapi? Bwana yule alikuwa hawezi kuongea Kiswahili vizuri, akasema saa ndani, yani saa iko ndani. Kwa hiyo ndipo wakambatiza jina la Bwana Saadani, tunaenda kwa duka la Bwana Saadani, na hatimaye kijiji kikatambulika kwa jina la Saadani, na hifadhi ilivyoingia basi ikaitwa Hifadhi ya Taifa ya Saadani.